Stephen Nzioka, KTN News kutoka Emali, kaunti ya Makueni.
Gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi ametoa onyo kwa wahudumu wa afya katika kaunti hiyo akisema hatakubali wasifu wake uharibiwe kutokana na wafanyakazi wa kaunti wasiojukumika. Akizungumza katika mkutano wa kuwapa mwongozo wa wafanyakazi 212 wa afya, Abdullahi alisema tayari wamewaondoa zaidi ya wafanyakazi 100 wa idara ya afya wasiowajibika kwenye orodha ya malipo na wataendelea kufanya hivyo ili kuboresha huduma katika kaunti.
Gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi amesema atawachukulia hatua kali wale wanaotatiza juhudi zake za kuboresha huduma za afya katika kaunti.
I am not going to sacrifice my legacy for anyone. I have told this to my chief officers. I have told this to my CECs. Mimi niko na miaka 3 ya kufanya kazi. And I want to change what I can positively in Wajir.
Akizungumza mjini Wajir kwenye mkutano wa kuwapa mwongozo wafanyikazi wapya wa afya 212, Abdullahi alisema kuwa lengo lake ni kuifanya Wajir kuwa kaunti ambayo inatoa huduma bora kwa wakazi.
I want to live a working Wajir where the streets have no potholes, where the street lights are working once again, where there's medicine in the hospitals, where people come to work, where we're able to respond to emergencies. So I don't want to deal with ego issues. Mimi nataka kazi ifanyike.
Jumanne iliashiria hatua muhimu kwa juhudi zinazoendelea za kaunti kuboresha huduma za afya kufuatia kuongezwa kwa wataalamu hao wapya wa afya. Abdullahi anasema hii itaimarisha uwezo wa kaunti kuboresha kiwango cha huduma za afya kwa kila mkazi.
We have recruited 10 new doctors and over 200 nurses and that kind of cadre, farm techs, radiologists. And this will now take our healthcare workforce to over 1,300 people.
Ahmed Hussein, KTN News, Wajir.
Naibu Rais Rigathi Gachagua ametoa wito kwa waandamanaji.